Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya usiku huu na maombi yake yanayokuja kwako nami Pastor Myamba, na hii ni ibada maalum kabisa ambayo Bwana ameleta kwa ajili yako, na tumekuwa tukiomba kwa habari ya Mungu kutuletea watu, lakini leo tunataka kusoma maandiko tuone jinsi ambavyo Mungu atuondolee watu. Mungu atuondolee watu. Ni maombi muhimu sana ambayo yanatakiwa mtu kuyaomba kibiblia, ni muhimu kweli, na tunaona vile ambavyo Mungu alimwambia Gideon alipokuwa akielekea kuyatimiza makusudi yake katika ile vita. Na kuna nyakati huwa tunaona ya kwamba watu wengi ni muhimu sana kufanya jambo, lakini Biblia na Mungu ametuonyesha kabisa ya kwamba ili kutimiza mpango wa jambo lolote hatuhitaji watu wengi, tunahitaji watu sahihi halafu wachache. Tunahitaji watu sahihi halafu wachache. Lakini tunaona hao watu sahihi na watu wachache, tutasoma maandiko hapa, tutaona ni Mungu ndio huwa anajua mtu gani sahihi, halafu huwa anapunguza idadi ya watu ili kupata watu sahihi wachache. Tukisoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 7, nitaanza kusoma mstari ule wa 4. Biblia inasema, Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kuambia, huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakaye kwenda pamoja nawe. Na mtu yule nitakaye kuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Angalia vile ambavyo Gideon alikuwa na watu zaidi ya 20,000. Alafu baadaye wakajichuja hapo, ukisoma hapo juu utaona wakajichuja, akawa na watu 10,000. Akawa na watu 10,000. Na hawa watu 10,000 akawa yuko tayari kwenda nao katika vita. Lakini alipofika mbele za Mungu, Mungu akamwambia, watu hawa bado ni wengi mno. Ninatakiwa mimi Mungu nikutafutie miongoni mwa hawa watu sahihi na wachache. Aliposema nileteni wajaribu, nini maana yake? Alikuwa anapima viwango vya mtu aliye sahihi. Mtu aliye sahihi. Akatoa maelekezo ya namna ya kunywa maji, alafu akawaengua hapo, wakapatikana 300. Akasema sasa hawa 300 hawa nenda nao. Hasa pata picha katika watu 10,000 aliokuwa nao. Ukiwaondoa watu 300 kwa mahesabu ya haraka na maisha, karibia watu 9,700 wote hawakukidhi vigezo vya kutembea na Gideon. Ama hawa watu wote 9,700 hawakubeba mpango wa Mungu katika kuyatimiza makusudi ya Mungu. Na lazima uelewe kabisa kwamba Mungu anapoweka makusudi yake ndani yako, kuna watu ambao pia watakuwa muhimu sana kuondolewa. Kwa sababu tumeshaona na tumefanya maombi ya mara kwa mara kwamba Mungu atuinulie watu. Lakini kuna nyakati ambazo kuna namna ili ubarikiwe, ili ufanikiwe, ni lazima kuna watu waondolewe. Hawa watu, hakuna mtu anayeweza kuwaondoa watu kwa usahihi, ila Mungu mwenyewe ndo anayeweza kuwaondoa watu kwa usahihi. Anamtoa wa kwanza, anamtoa wa pili. Na unakuta kuna wengine ni wa muhimu sana kwako, wengine wana historia nzuri na wewe, wengine ni majirani, wengine ni ndugu, wengine ni marafiki wa muda mrefu, wengine ni maclassmate wako. Lakini kama Bwana amekupa kusudi la kufanikiwa, uwe una hakika kabisa ya kwamba atahitaji kuwachuja watu utakaokuwa unaenda nao katika lile kusudi. Na tulikuwa tunaombea leo kwa habari ya hatima. Unapoongelea kwa habari ya hatima, kuna namna ambapo package ya hatima Mungu huwa anainua watu, huwa anawainua watu. Hata kwa Yesu mwenyewe tumeona alianza kumuinua Yohana Mbatizaji atengeneze njia. Njia ya nini? Ya hatima.
Alafu akaja akawainua mitume wakasimama pamoja naye. Lakini angalia humo njiani kuna watu ambao wangeweza kuwa pamoja naye, lakini Mungu aliwaondoa. Kwa levo ya wafalme, kwa levo ya watu wa kawaida, kwa levo ya ndugu, Mungu aliwaondoa. Kuna wale watu wengine ni ndugu kabisa wa karibu, lakini kwa mpango wa Mungu, Mungu aliwaweka pembeni, sio kwamba aliwachukia. Na ndio maana ukuta kuna nyakati mtu mwingine akisoma kwa jicho la kibinadamu anaweza asimuelewe Yesu pale ambapo mama yake na ndugu yake walienda, halafu akafika pale akamuuliza, wakasema naomba utuitie Yesu, mwambie tuna haja naye hapa nje. Akasema nani anayeniita? Akasema mama yako na ndugu zako wapo hapo nje wanakuita. Akasema no, nyakati hizi mama yangu, ndugu zangu, umbo langu ni ninyi ambao mnanisikia na kulishika neno langu. Nini maana yake? Tayari alifika katika kipindi ambacho kuna watu ambao walikuwa muhimu jana, lakini leo inabidi waondoke ili uweze kufika kwenye hatima yako. Lazima kuna watu lazima waondolewe. Nielewe vizuri sana, ni kipengele kizito sana kuwaondoa watu kuliko kuwaleta watu, kwa sababu unapowaleta watu na wazoea, una pick, unaendelea nao, lakini kuwaondoa, muda mwingine wanaondoka watu unaowapenda, wanaondoka watu ambao wewe ulikuwa unadhani ni wa muhimu, lakini kumbe hawa watu sio muhimu. Mimi nataka nikwambie kitu. Nilishawahi omba maombi ya namna hii. Waliondoka watu wa muhimu kweli kwenye maisha yangu, waliondoka watu wa muhimu sana, mpaka kidogo nirudi tena kwa Mungu kumwambia Mungu, ninaomba unisaidie hawa wasiondoke kwa haraka hivi. Mungu akaniambia, imradi nimejibu maombi ya kuwaondoa watu, nitawaondoa, na akawaondoa wote. Kuna wengine walikuwa muhimu kweli kweli, aliwaondoa. Nyakati zile za miezi mitatu minne ile sikuwa napata picha kwa nini Mungu amemuondoa hadi huyu hadi huyu. Lakini baada ya muda ndio nikaja kugundua kwamba kumbe huyu ndo aliyekuwa anazuia mafanikio yangu, huyu ndo aliyekuwa anazuia nisifike nakotaka kwenda. Lakini alikaa pale, na wakikaaga pale hawa watu huwa ni ngumu sana kuwajua ya kwamba hawafai kwenye mifumo ya maisha yako katika kufanikiwa, hawafai katika hatima yako. Lakini utakapoomba utashangaa Mungu anaanza kukukosanisha na wengine, anaanza kukufarakanisha nao, wengine wanakusaliti, wengine wana lose interest na wewe. Unakuta baadaye unabaki na watu wachache. Ukiwaangalia muda mwingine unaweza ukaona kama hawana maana hivi, lakini hao ndio watu wachache ambao wanaiweza kuibeba vita ya hatima yako na wakafika na wewe kwa salama. Kwa tunapoenda kuomba kwa habari ya Mungu kutuondolea watu, na haraka tukisoma vizuri hapo utaona aliyewainua hawa watu mpaka akawa anaenda nao ni Gideon. Kama vile ambavyo wewe kuna watu ulienda ukaomba namna fulani hivi, ulitengeneza connection ukawa karibu nao. Kuna wengine hadi ukawabebea zawadi ukawapa, automatically ukajikuta uko karibu nao. Kuna wengine ni rafiki uli maintain, ulijigharimu. Kuna wengine uliwasaidia imradi uwe karibu nao. Lakini inapokuja kwenye kuondoa, huwa hatuangalii waliingiaje, hatuangalii umuhimu wao kwa macho ya kibinadamu. Tunataka Mungu awaengue, awabakize wale wa muhimu tu, kama vile alivyomuengulia Gideon akabakiza wale 300 tu. Ni nyakati ambazo tunaenda kumwambia Bwana usiku wa leo, ni maombi maalum ya wakati ulioamriwa, sababu kuna mtu ataenda kujikuta watu wanamuaga usiku wa leo. Usiogope. Kuna wengine watakwambia bye usiku wa leo. Tena wengine ni level ya uchumba kabisa, na wengine watakwambia kuanzia mimi na wewe basi. Usiogope, usiogope, ni hawafai, wanaondolewa. Kuna mwingine kabisa mkini hata mahari umetoa. Usiogope, usiogope. Mahari ni vitu tu huwa vinarudi, hata ukiwaachia ni sasa umemgawia mtu. Usiogope, usiogope. Lakini tunataka aliye sahihi ndio aingie kwenye mifumo ya maisha yako ili utembee kwa furaha na usilie. Nataka twende mbele za Bwana tuombe Mungu. Kuna nyakati ambazo kuna watu wataondoka. Kuna mtu mmoja nilimwombea, halafu ghafla ni dada wa kazi akaaga, akaondoka. Na alipoondoka ndio akagundua kwamba kumbe yule dada alikuwa anamuibia, anafanya mambo mengi ya ajabu kweli kweli, lakini Mungu ilibidi amuondoe. Sasa kuna mambo ambayo utayaona yakitokea ya watu kuondolewa. Nataka nikusisitizie kabla sijaanza kuomba, usiogope. Wengine ni wa muhimu, lakini walikuwa muhimu kwako, Sio kwa hatima yako. Kwa hiyo usiogope. Tunaenda kusafisha hatima yetu kwa kumalizia na maombi ya namna hii, kwamba katika hatima hii Bwana awaondoe watu wote ambao sio sahihi kwetu. Ni jambo muhimu sana na ni maombi makubwa mno. Nataka tuende tukaombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kuja mbele zako na kushukuru kwa ajili ya ibada maalum, ibada muhimu ya wakati ulioamriwa, kwa sababu yupo mtu mmoja ambaye unaenda kuyasafisha maisha yake kwa kuwaondoa watu wasio sahihi katika maisha yake na hatima yake. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa maana mtoto wako huyu ana watu wengi wamemzunguka, lakini leo unaenda kuwaondoa wale watu kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu zako. Unaenda kuwaondoa katika jina la Yesu, wakasambaratike, waondoke, wengine waage, wengine waondoke kwa namna ambayo Mungu unataka kuwaondoa, imradi watoke kwenye mifumo ya mtoto wako huyu, mifumo yako ya kibiashara, mifumo yako ya kimahusiano, mifumo yako ya kiafya na kila aina ya mifumo, lazima watu waondoke. Pokea hiyo neema wakati huu katika jina la Yesu. Pokea hayo mafuta, pokea muunganiko wa nguvu za Mungu kuwaondoa watu wasiofaa kwenye mifumo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wawe ni marafiki, wawe ni jamaa na ndugu, wawe ni watu wa kazini kwako, wawe ni maklasmate wako, awaye mtu yoyote hata jirani yako, awaye mtu yoyote hata mchumba wako, ikiwa Bwana amemwengua aondoke leo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka unisikie vizuri sana. Kuna watu lazima waondoke leo na wataondoka kwa maombi haya. Nataka ushike sadaka yako njema sana, maana ni muhimu sana kuwaondoa hawa watu watoke machoni pako, waondolewe, waondolewe. Kuna watu wametumwa na adui waje kwenye mifumo ya maisha yako. Ni ngumu sana kuwaona kwa sababu hawana alama ya kibinadamu, lakini wametumwa na adui waje wakuletee shida. Lakini nakuhakikishia maombi haya unafunguliwa na wale watu wote waliobeba agenda za adui wanaenda kuondoka katika jina la Yesu. Unabakia na wale ambao watasimama na wewe kulitimiza kusudi la Bwana na kuitimiza hatima yako. Basi utashika sadaka yako nzuri sana kwa Bwana, sadaka ya kuondoa watu. Nataka nikwambie ni zoezi muhimu sana hili, na ni lazima ulisindikize kwa sadaka. Ni lazima ulisindikize kwa sadaka. Nisikie hii kauli ninayoongea kama mtumishi wa Mungu. Ni lazima, nasema ni lazima ulisindikize zoezi hili na sadaka. Sadaka yako kwenye zoezi la namna hii ni muhimu sana. Kwa hiyo nataka uende ukashike sadaka yako, halafu utaiachilia hiyo sadaka ukiitamkia, na hiyo sadaka itapiga kelele, itawasambaratisha watu mbele ya macho yako na kwenye mifumo yako, na utajikuta unabaki na watu wachache waliobeba hatima yako, na hiyo hatima itaanza kuonekana. Utaipeleka sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.